Mara baada ya msanii Whozu kutoka Tanzania akaweza kuagana na lebo yake ya Too Much Money ambayo imekuwa ikimsimamia kwa miaka mingi sana mpaka since Whozu anaingia kwenye game bana, ile time ambayo anakuja na Huende Mbinguni. Yes bana, ni moja ya hiti ambayo ilimpeleka Whozu Town na kuweza kusikilizwa na high population na watu ambao walikuwa wamempa sikio kwa namna moja au nyingine. Sasa mkali Whozu 2 days before alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba this time around bana hayuko chini ya Too Much Money. Sasa anajitegemea mwenyewe na atakuwa anafanya mishe zake mwenyewe kupitia mziki wake. Sasa pia aliweza kushare ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba this time around iko chini ya Too Much Money na anaendelea na harakati zingine, huku akiwapa fursa wasanii wengine kuweza kupata nafasi ya kuweza kusaidiwa au kupewa mkono na lebo hiyo Too Much Money ambayo iko chini ya Fred Vunjabei na Frank Noise, mmoja wa wafanyabiashara wakubwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa moja ya issue ambayo imeweza kuweza kublack kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Fred Vunjabei kuweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba since Whozu ameweza kuingia chini ya lebo hiyo bana, hajaweza kutoa chochote kile na hata mapato au faida ambayo imeweza kupatikana kupitia mziki wake hawajawahi kuambulia hata senti, jambo ambalo limeweza kuacha wazi midomo wazi wadau wengi sana wa muziki. Sasa Fred Vunjabei aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja kupitia Insta story, aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa inasomeka hivi: Frank and I, yes, Frank and I did what did Ape, upande wetu tumetimiza kwa 200%, dunia imeona. Sijui kama na wewe umetimiza yako. As of today muziki wako umekuwa mkubwa, hatujawahi kula hata senti ya kazi yako, ili ujijenge zaidi. Leaders at least we accept uwe free as long tumekupa misingi uweze kulala njaa au kulala nje na hautalipa chochote, sababu we appreciate the fact you appreciate inatosha. You don't lack vitamin as more you can go kid. Dunia itaanza kukupima kuanzia sasa. One love Whozu. Sasa ujumbe umeweza kuacha taharuki kwa watu wengi wakiamini kwamba kumbe Whozu alikuwa chini ya lebo ya Too Much Money hakuweza kushishia chochote azino kwamba imekuwa ni tofauti na lebo zingine. Watu wameendelea kuchukua asilimia 60 na 50 kihivyo katika lebo hiyo, lakini tofauti kwa lebo ya Too Much Money kwa sababu kilichofanyika ndio kimeweza kuhappen, hajaweza kuchukua hata senti 50. Wadondosha comment yako. Je, unadhani ni lebo gani ambayo inaweza kufanya hivi na hii inaweza kawa na effect gani kwa upande wa game kama itatokea watu wanafanya wanakuwa chini ya lebo zeni wana move on bila kuacha chochote kile, tutaendelea au ndo tutazidi kudumaa zaidi? Kwa sababu we remember miaka kadhaa iliyopita mshikaji wetu Konde Boy aweza kuachia almost kama milioni 400 hivi katika lebo ya WCB mara baada ya kuweza kutangaza kutoka. Je, hii kilichofanywa na Fred Vunjabei kiendelee au tuachane nacho tuendelee kukusanyia miponga tu? Mimi naitwa Chris JR the one Bye.